Nam, leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, habari zilizotufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari cha TanAfrica TV kutokea kule nchini Marekani, lakini pia katika eneo la Tanzania upande wa visiwani Zanzibar. Nini kimetokea? Kaa nasi ili tuweze kukuhabarisha. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Na moja kwa moja tunaanzia kule eneo la Tanzania visiwani ambapo Dr. Hussein Mwinyi, barua hiyo pichani inaonekana tayari ameshaanza kutengeneza safu yake ya ushambuliaji pale. Ni kwamba amemteua Bwana Mwinyi Twalib Ali kuwa ndio mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya kule Zanzibar. Lakini kwa ujumla wake serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo wameendelea kufanya mabadiliko kwa kasi sana na huku wakionyesha kasi na hali ya maendeleo ya ajabu. Tunampongeza sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya huko. Basi tukifunga virago kutoka Tanzania na sasa tunakwenda kuangazia uchaguzi wa Marekani na yale yanayoendelea. Naam, kutokea hapa studio pia tumepokea ujumbe kutokea kule Washington DC ambako ni mmoja kati ya Watanzania wametuandikia ujumbe huu na wakitaka uwafikie Watanzania, na sisi tutakwenda kusoma kama ambavyo ulivyo. Tafadhali tega sikio lako. Nipo downtown Washington DC ambako ndiko ofisi za serikali Ikulu. Kuko shwari sana, polisi wako wengi, mbwa wa polisi. Hakuna watu kama kawaida. Nilipanda treni behewa zima, nilikaa peke yangu la watu kama 40. Mabasi yanasimamishwa na polisi kuuliza madereva kama kuna yeyote mwenye kuashiria ama mwenye kiashiria cha vurugu. Maduka yote yamefungwa, yamezungushwa mbao kuhofia kuibiwa, maana iliwahi tokea wakati wa maandamano ya Black Lives Matter. Na akamaliza kwa kusema mzidi kutuombea, amen. Naam, basi pichani ni picha hizo za baadhi ya maeneo. Upande wa kulia unaona kuna maduka na upande wa kushoto ni baadhi ya picha ambazo tumeletewa na mwakilishi wetu kutokea kule Washington DC ambapo ametupigia picha hizi moja kwa moja na kutuelezea jinsi hali ilivyo hivi sasa kule nchini Marekani. Basi baada ya kuangazia hayo, tunataka kutoa tafakuri chache tu ili Watanzania waweze kusikia, hasa Watanzania wanaoishi nje ya taifa la Tanzania. Utamaduni na hali ya Mwafrika ni tofauti na utamaduni na hali ya Mchina, Muhindi na Mzungu. Katu haiwezekani kuwa demokrasia ya Mchina ikawa ndio demokrasia ya Mtanzania, na haiwezekani demokrasia ya Mtanzania ikawa ndio demokrasia ya Mwingereza ama Marekani. Watanzania wengi walio ng'ambo, tujaribu kujifunza na kuiga yanayofaa kwa Afrika na wala yale yasiyofaa tuwaachie wenyewe ili waweze kusema nayo. Naam, basi baada ya kufikia hapa kutokea TanAfrica TV, sauti uliyokuwa ukisikia ni ya Simon Mzwanda.